Kwingineko ni kwamba mwanamke mmoja kwa jina Rose Njeri anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani hapa Nairobi baada ya kukamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi DCI kutokana na madai ya kuanzisha programu kwa jina Let's Reject the Finance Bill 2025 kwa lengo la kuhamasisha Wakenya kuhusu mswada wa fedha mwaka 2025. Hata hivyo, malengo yake yaligeuka na kuwa masaibu. Mwanahabari wetu Catherine Imbraget na taarifa hii kwa kina.
Rose Njeri alitiwa mbaroni na makachero wa DCI siku ya Ijumaa mchana akiwa kwenye pilikapilika zake za kusaka riziki mtaa wa South B Nairobi, kwa madai ya kuanzisha programu ya kutoa mafunzo na uhamasisho kwa wananchi kuhusu bajeti ya fedha wa mwaka 2025 na kuchapisha kwenye tovuti.
Up to now, she's still in the police custody. She has not been granted bail. We've tried to speak to the OCS, and the OCS has been very clear that it's not his case. The case belongs to the DCI. And as an advocate, I've tried to reach to the DCI. Our phone calls have been unanswered. Our efforts have been futile.
Mama huyo wa watoto wawili mwenye umri wa miaka 35, familia yake adai Njeri ni mfanyabiashara tu anayetegemewa na familia yake na wanaye wawili.
Nataka aachiliwe, tuambiwe the way forward. Sidhani amefanya makosa expressing herself. She's expressing a lot of people as well, a lot of youth.
Mawakili wa Njeri na familia wanasema wamesikitishwa na namna maafisa wa polisi wamemzuilia na kukataa kuwapa dhamana. Wanadai hali ya Njeri si salama.
She's anemic, so hata huku anakaa anatetemeka sana.
Masaibu ya Njeri yanajiri baada ya uwasilishaji wa maoni kuhusu mswada wa sheria wa fedha unaopendekezwa wa mwaka 2025. Mwaka jana kulishuhudiwa pingamizi kali za mswada uliopendekezwa wa mwaka 2024 kutoka kwa vijana wa Gen Z, kisa kilichosababisha maafa mengi ya vijana hao walipoandamana jijini Nairobi na kaunti mbalimbali, wengi wakiachwa na majeraha tofauti tofauti. Catherine Imuragit, KTN.
Na wanahabari wawili.